Asalamu alaikum popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, karibu sana uweze kuungana nami hivi sasa. Ziko taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo wewe unastahili kuweza kuzipata, na haya yote ni kwa hisani ya wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha na subscribe kwa ajili ya kuzipokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Ziko taarifa mbalimbali za kimichezo. Taarifa kubwa hasa ni kuhusiana na ndimbwe ndimbwe ama kindumbwe ndumbwe cha usajili hapa nyumbani nchini Tanzania. Dirisha dogo la usajili likiwa tayari liko wazi kwa siku 15 zilizopita, ambako lilifunguliwa tarehe 15 Disemba na hivyo litafungwa Januari 15. Mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha hilo, tayari tumeshakwisha kushuhudia elekezi mbalimbali, baadhi ya wachezaji na wenyewe pia wakienda katika timu tofauti tofauti, tukishuhudia mchezaji goalkeeper Abdul Twalib Msheri kutoka Mtibwa Sugar kuelekea Young Africans, tukishuhudia Showboy akielekea pia huko, lakini tukishuhudia pia Ibrahimu Ajib Migomba naye akielekea katika klabu ya wanalambalamba wa Azam akitokea Simba mara baada ya kuvunja mkataba katika makubaliano ya pande zote mbili, hii ikiwa imefikiwa rasmi na kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Lakini mara baada ya hayo yako mengine mbalimbali yanayochukua nafasi ikiwa ni pamoja na goalkeeper Jeremia Kisubi, naye pia anatolewa kwa mkopo kupelekwa Mtibwa Sugar kwenda kuziba pengo la Abdul Twalib Msheri, lakini pia akitajwa mchezaji mwingine Duncan Nyoni ambaye amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo kocha mwenyewe Pablo Franco Martin ameshaeleza kwamba tayari ziko baadhi ya sajili ambazo ameelekeza kwa uongozi na management kuweza kufanya kutokana na baadhi ya wachezaji wanaotolewa kwa mkopo na wengine wakiachana nao. Lakini kiungo kutoka nchini Zambia Clatous Chama amechapisha kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram akieleza kuwa anaondoka Morocco na anakwenda nyumbani. Je, anarudi nyumbani kwao Zambia au kwenye klabu yake ya Simba iliyokuwa ama aliyokuwa akiichezea kabla ya kuelekea Morocco? Tupe maoni yako, tupe mtazamo wako, ni kipi ambacho wewe unakieleza kwetu, ni kipi ambacho unakitazamia kwetu, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo unaweza ukavieleza moja kwa moja na katika kile ambacho kimtazamo wako wa moja kwa moja, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuweka bayana kuhusiana na yale ambayo umeweza ama yameweza kufikia mahala popote pale ulipo. Hiyo ndio ambayo Chama ameandika Dios Morocco, akiandika home I'm coming, ama I'm coming home. Ndivyo alivyoandika Clatous Chama. Je, swali lako, mtazamo wako, anaenda kwenye ama anarejea kwenye klabu yake ya Simba ama anarejea kwao Zambia?